Ufunuo sura ya 7 utakutana na hao watu ambao waliotoka kwenye dhiki kuu. Ukisoma sura ya 7 mstari ule wa 10, taanzia wa 10, taanzia wa 9, anasema baada ya hayo, kwanza nianzie huku juu. No, huku moja niache, maana kuja kufundisha wakati mwingine. Nisiende huku. Nianzie 9 kwa sababu nawataka hao wa dhiki kuu. Baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu wala kuhesabu watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana-kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana-kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu wakisema, amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mzee wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ni wakina nani waliotoka kwenye ile dhiki kuu? Ni wengi, ni wengi. Sasa sisi sasa tuko kwenye kipindi cha neema. Wanaingia kama vile mtu anaenda kuchungulia, yaani mmoja alafu anakaa anaingia tena mwingine. Shetani, yani unasikia tu twa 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 twa, wanadondoka. Maana kwa kifo ulimwenguni mzima ni wengi. Chukua kila mtaa anakufa mtu kila siku. Kila familia 10 anakufa mtu mmoja. Kila mtaa anakufa mtu. Kila wilaya wanakufa watu. Kila mkoa wanakufa watu. Kila nchi wanakufa watu. Na kila hizo nini mabara wanakufa watu. Wewe unafikiri ni watu wangapi wanaenda kuzimu? Lakini hapa anasema kwenye dhiki tena hawa unaona anasema walikuwa wanalia. Sasa hivi wao hata ukiambua hapa kwenye wokovu wa sasa hivi mtu kutoa chozi lake anaona kama vile anampa Mungu dhahabu. Lakini hawa yani kwa kutolewa tu kwenye dhiki kuu na kujikuta mtu ameingia mbinguni, anasema he, ni machozi analia. Sasa sisi katika maisha yetu ya wokovu sasa hivi tulitakiwa tuone kile ambacho wao wanakiona, kwa maana itakapofika wakati wao, sababu imeshaandikwa, inapofika wakati wao kuna kitu watakachokuwa wanakiona wao. Sisi tunatakiwa tuwe tunakiona. Sisi katika wakati wetu tunarudi pale pale kwenye taifa la Israeli. Tunaona kipindi cha Yusufu. Yusufu alikuwa kama Yesu kwa familia ya baba yake. Yeye alichukuliwa akapelekwa huko utumwani. Alienda katika nchi ya Misri. Alipelekwa actually, sio kwamba alienda, alipelekwa katika nchi ya Misri. Aliuzwa, si kwa ridhaa yake, lakini alienda. Kama jinsi ambavyo Yesu si kwa ridhaa yake, lakini alikuja. Kwa maana Yesu ndio aliuzwa kwa bei ya thamani ya uzima wake ili sisi tuweze kupokea wokovu. Kwa hiyo aliuzwa. Kwa hiyo tunaona Yusufu alikuwa kama Yesu kwa familia yao. Alitumwa kwenda Misri, kwa manake mpango wa yeye kwenda Misri ulikuwepo, lakini jinsi ya kupelekwa Misri ndio ikawa hivyo. Mpango wa Mungu wa ukombozi wa ulimwengu ulikuwepo tangu Mwanzo sura ya 3, Lakini jinsi ya ukombozi ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo ukiona Yusufu alitumwa kwenda Misri ili aikomboe familia yake kwa dhiki kuu ya njaa iliyokuwepo kipindi hicho, ambayo ilikuwa ni kubwa na ngumu, ambayo walikuwa hawawezi kuimudu. Hivyo basi familia ile yao walikuwa, nitawaweka kwenye fungu la kwamba ndio watu waovu. Sasa ile familia ni watu waovu, ni familia ambayo ilikumbwa na ile njaa. Uovu wa kumuuza Yusufu ndio uovu waliofanya, tunaofanya kanisa leo kwa kuuza haki ya Mungu ya uzima wetu kwa shetani. Tukamfanyizia shetani kuwa na haki, kuibeba haki ambayo haikumstahili. Tukampa kwa sababu ya kuuza nafsi zetu, kwa sababu ya tabia ama maisha ambayo ni ya kipepo. Kwa hiyo tayari sisi tulimuuza Yesu. Kwa sababu kwani nani alimpeleka Yesu msalabani? Si ni sisi? Nani alimfanya Yesu aache enzi na mamlaka? Si ni sisi? Kwa hiyo na Yusufu ndiye hivyo. Kwa hiyo Yusufu akaenda. Kwa hiyo sisi tunaposhindwa kuishi kwa jinsi ya kimungu tunayafanya haya. Sasa ukiangalia familia ya Yusufu kwenye Mwanzo sura ya 45, Mwanzo sura ya 45 mstari wa 7, nitakimbia tu hapo kwa sababu nataka nifungie hapo. Sitasoma vitu vingi, lakini nitasoma tu mstari wa 7. Anasema hapa ni Yusufu alikuwa anaeleza wale ndugu zake. Akasema, Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi ya kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Hayo ni maneno ya Yusufu kwa ndugu zake. Kuwaokoa kwa wokovu mkuu. Wokovu mkuu nini? Ni njaa kuu, dhiki kuu iliyokuwa imewakumba kipindi hicho. Anasema basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na Bwana katika nyumba yake. Sisi tumemuuza Yesu, tumeiuza haki ya uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo tukaingia kwenye maisha ya namna hiyo. Tangu mwanzo tunazungumza habari za Adamu, lakini sasa tumefika mahali katika kuuza ile haki yetu ya uzaliwa wa kwanza. Yesu Kristo sasa amesimama kwa ajili ya kutuondoa, kutupatia sasa ile neema ambayo tunatakiwa kuanza kuishi kwenye neema hiyo. Na tunaona neema hiyo, tunaona hawa ndugu zake hawa, anasema mstari wa 8, basi si nyinyi mlionipeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na Bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Kwa nini Yesu alipewa kuwa Bwana baada ya kutoka hapa duniani? Kwa sababu ilikuwa lazima awe pewe nafasi ya kusimama, kwa sababu yeye ndio alikuwa anahusika na sisi, apewe nafasi ya kusimama juu ya aliyemtawala. Sasa huyu Yusufu akapewa kuwa bwana juu ya Farao. Farao alikuwa ndiye mtawala wa Misri, ambaye ndio alikuwa anatawala kwa nguvu za miungu, lakini Mungu akampeleka Yusufu pale akatawale, akasimame kwa nguvu na mamlaka yake Mungu mahali pale. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo anasema nimekuwa Mungu amenipa kusimama mbele za Farao. Kwa hiyo anasema Mungu ameniweka kuwa bwana katika nchi, katika Misri yote. Basi unishukie usikawie, nawe utakaa katika nchi ya Gosheni. Utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako, ng'ombe zako na yote ulionayo, nami nitakulisha huko, maana bado umesalia miaka 5 ya njaa, usije ukaingia katika uhitaji, wewe na nyumba yako na yote ulio nayo. Haya ni maneno ya Yusufu kwa baba yake. Angalia, wamekumbwa na njaa, ndio tunaisema ni dhiki inayoikumba ulimwengu. Na sasa Yusufu ndio yuko pale, amepewa nafasi ya kuwa bwana msimamizi wa yote. Kwa hiyo Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba alipewa, amesema katika Mathayo 28, nimepewa mamlaka mbinguni, duniani na kuzimu pia. Na mamlaka hiyo sasa na watuma ninyi, nendeni. Kwa Kwa hiyo Yusufu alipewa mamlaka juu ya Israel, ya nini? Misri yote. Na sasa amepata jinsi ya kuweza kuwaweka watoto wa familia yake, akawaweka Gosheni. Na Yesu Kristo amekabidhiwa sisi kuja kutukomboa, akatuweka kwenye nyumba yake inayoitwa wokovu, mahali ambapo ndio anasema nitakulisha, nitakutunza, ukae humo ndani, ndani ya nini? Ya wokovu. Na ukiangalia haya ni maneno ambayo Yusufu alikuwa anayazungumza mwanzoni, lakini ukija ukiangalia walipopewa, alienda kusema na Farao, wakapewa Gosheni, wakakaa pale. Yusufu ndio aliyechagua Gosheni kwa ajili ya watu wake, maana alipewa mamlaka yote na Farao akaridhia. Na walipopewa Gosheni, wamekaa kule, waliishi kwa furaha, waliishi bila taabu. Ndio maana hata walipokuwa wako safarini walikumbuka vile ambavyo walikuwa wanavikosa wakiwa Gosheni, kwa sababu Gosheni waliishi wakiwa watumwa, lakini bila kujua kwamba ni watumwa. Na sisi tunaishi ama tunatakiwa kuishi huku duniani katika wokovu tuliopewa tukiwa watumwa wa Kristo, lakini kama vile si watumwa tu, watumwa wa Kristo, lakini tu huru. Kwa maana yake ni kwamba yale ambaye yeye amekusudia sisi kuyapata, ama alikuwa ameyakusudia kwa ajili ya mwanadamu kupitia wokovu, mtu yeyote anayekwenda kuishi kwenye wokovu kwa jinsi ile ambaye sasa ndio imebeba thamani ya wokovu wetu, mtu huyu ndiye atakayeweza kupokea hayo ambayo yamewekwa. Haya anasema Yusufu anasema mimi, ama mstari huo wa 7, ni mstari wa 7 mpaka ukiendelea inasema mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda nimeona nitoe kile ambacho kilikuwa kimebeba umuhimu. Mstari huu unaonyesha jinsi ambavyo yeye Yusufu ameweza kufanyika kuwa mwokozi wa nchi. Yusufu alikuwa kama Yesu na alifanyika kuwa mwokozi wakati dhiki ya njaa imetokea. Hivyo basi familia yake walikuwa ni waovu kama tunavyosema, uovu ambao waliufanya wa kumtesa, wa kumuuza, na sisi tulimuuza Yesu. Haya mambo yalifanyika, yalikuwa ni unabii tu wa kuja kutufikia sisi. Sisi tulimuuza Mungu wetu, tulimuuza Yesu, tuliuza haki ya uzaliwa wetu wa kwanza, umilele wetu tuliuuza, na katika kuuza tukapoteza ile dhamana, na dhamana ilipopotea imekuja kurejeshwa tena kwetu. Kwa hiyo sisi kama kanisa la leo, kwa kuuza haki ya Mungu ya uzima wetu kwa shetani, pale tuliposhindwa kuishi kwa jinsi yake Mungu, tukawa tumeuza. Sasa huo mstari wa 7 unaonyesha jinsi ambavyo Yusufu aliwajulisha ndugu zake kwa nini alipewa nafasi hiyo na Mungu. Tunao watu wa kuwarejelea sisi kama kanisa, tunao watu wa kuwarejelea, na kuwarejelea lazima tujitambue, tuwe watii na tuwe uaminifu. Maana yake tunaenda kusimama mbele ya shetani. Nimesema kumleta mtu kanisani ni rahisi, lakini kumbadilisha mtu sio rahisi. Mimi nikwambie, makanisa yote yangeamua kusema kweli, ndio mungeelewa hichi ninachosema. Hao watu mnaowaona kwenye makanisa msingewaona tena, kwa sababu hawawezi, kwa sababu ya nafsi zimeshikiliwa mahali. Tutakapofika mahali fulani kwenye somo hili mtaelewa haya ambayo nayo yaweka sasa hivi. Tutakuja kuelewa ni wapi mwanadamu aliharibiwa, ni wapi mwanadamu alishikiliwa, na mpaka sasa ni wapi nafsi ya mwanadamu inashikiliwa. Utaomba kuikomboa nafsi yako kutoka hapo bila kutaka. Sasa hivi acha watu wafanye wanavyotaka kufanya, kwa sababu unaangalia unaona tu kwamba watu bado nafsi zimeshikiliwa. Lakini kuna wakati unakuja, kuna wakati unakuja. Kwa hiyo tunao watu wa kuwarejelea ili waweze kuingia kwenye raha ya Bwana, na kazi hiyo yapaswa kufanyika kwa bidii sana, maana njaa ya dhiki, dhiki ya njaa iko imeshaanza kutenda kazi, iko mlangoni tayari, imeshaingia. Sasa mstari huu unatuonyesha, huu mstari wa 7 unatuonyesha, ni mstari ambao unatupa sisi kugundua kitu ambacho majira ambayo tunayoyaishi ni gani. Haya yalitokea na Yusufu kifamilia tu, kwake yeye na baba yake na wale ndugu zake basi. Basi. Lakini ya pili tunaona ukisoma Kutoka sura ya 8 mstari wa 22 unakutana na kitu kimefanana na hicho. Tukimwacha Yusufu, maana mpaka tunakuja kufika kwa Musa alishatokea Farao asiyemjua Yusufu.
Na sasa huyu Farao asiyemjua Yusufu anadili na mtu anaitwa Musa. Hao ni watu, lakini majira yanazungumza, matukio yanazungumza ni yale yale, hayajabeba badiliko lolote. Mstari wa 22 anasema hivi, sura ile ya 8 Kutoka, taanza mstari wa 20 ya 22, taanza mstari wa 22 kwa anasema nami siku hiyo nitatenga. Huyu ni Mungu anasema, nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ili hao manzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Anasema nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako. Ishara hiyo italetwa kesho. Mungu anasema ishara hiyo italetwa kesho, kwa sababu Mungu anakwenda kufanya kitu, kwa sababu amewatenga watu wake kwenye nchi ile ile ambayo huyu Yusufu aliwaweka ndugu zake, na ndio hapo mahali ambapo sasa Mungu anadhihirisha uweza wake wa kuwatenga watu wake. Sura ya 9 mstari wa 26 anasema, sura ya 9 mstari wa 26 anasema, katika nchi ya Gosheni peke yake walikaa wana wa Israeli, haikuweko mvua ya mawe. Najaribu kupunguza maandiko ili ni cover. Katika nchi ya Gosheni peke yake ndio mvua ya mawe haikunyesha. Wapi? Kwa sababu wana wa Israeli ndio walikaa hapo. Lazima tufike mahali tunataka tumuone Mungu katika hii sura kwamba ni kwa wale tu haya hayakutokea, ni kwa yule tu hili halikutokea, lakini kwa wengine waliokuwa wanamzunguka majirani, mbona watu waliumia? Mbona wote kilitokea? Ni kwa wale tu hiki hakikufanyika, kwa sababu kilizuiliwa na Mungu. Sasa hiyo inataka nini? Inataka hao watu wajitambue, inataka hao watu waishi kwenye utii, inataka hao watu wawe waaminifu kwake yeye ambaye ndiye Mungu wetu. Inatakiwa hivyo. Kwa hiyo Yusufu alisimama akaonyesha haya. Lakini ukija kwa kanisa, tunaona haya matukio yako katika maeneo matatu. Ukienda kwenye Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 8. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anazungumza. Waefeso wa 2 mstari wa 8 anasema hivi. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Maanake hamjafanya kitu, hamjanihonga, hamjaninunulia chips, hamjaniomba, hamjafanya chochote. Ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Sasa wokovu unatambulika hapa kuwa ni kipawa, ni kipawa cha Mungu, na ni kipawa kwa sababu ametupatia. Tunaona kimefanyika hivyo kwa Yusufu na wale ndugu zake. Tumeona kimefanyika kwa hao sasa ambao ndio walikuja kuwa taifa. Tunaona sasa kinafanyika. Yaani Mungu alikuwa na makusudi, kimefanyika na kwetu sisi ambao ni kanisa. Tumepokea kipawa cha Mungu ambacho kinatubeba sisi kwenye wokovu. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Wala si kwa matendo yoyote, mtu awaye yoyote asije akajisifu. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunaona mstari wetu ni huu, kwa maana tumeokolewa kwa neema, kwa imani. Kwa hiyo wokovu wetu tulioupata kwa neema na kwa imani haitupi tiketi ya sisi sasa kuishi tunavyotaka na kufanya tofauti. Bado sisi ni wale wale kulingana na kile ambacho tumetoka kukiangalia. Wokovu huu ambaye tumepewa unatuweka sisi mahali ambapo Bwana anataka tujitenge, tutenganishwe, kwa maana tumeokolewa kwa imani ambaye haitokani na chochote, sio nafsi zetu, sio mimi ndo nimetaka.
Ni Bwana amefanya. Sasa tunaona jinsi ambavyo Yusufu na ndugu zake kwenye ule mstari wa 10 ambao tuliusoma unaonyesha makao ambayo Yusufu aliwaandalia wakae pamoja, yani wakae hao ndugu zake watakaoletwa kutoka Misri. Waliokwenda kufuata chakula wameambiwa nendeni mkawalete waje hapa. Lakini baada ya muda Mungu alipoamua kuwarejelea, tunaona jinsi ambavyo Israeli hawakujali wokovu huo. Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani ambavyo hawakuujali. Ndio sasa tunaona mioyo yao waliiacha Misri, na jinsi ambavyo sisi pia tukiona walisikia habari za dhiki kuu, kwa maana habari za mambo ya chakula, njaa, lakini wao wakajikuta wako salama. Ishara zote ambazo Mungu alifanya kule, wao walikuwa salama. Hii iliwapelekea wakabweteka. Ndio ukisoma Kumbukumbu 1:27, wakabweteka. Walivyobweteka, hiyo sitaisoma, wakabweteka. Israeli walipobweteka wakaona wokovu waliopewa kuwa haufai. Kwa hiyo neema ambayo walipewa katika kuishi kwao jangwani, wakati ambapo wanapewa chakula, wakaona kile ambacho kinatoka kwa Mungu hakifai, wakaona kuwa ni teso kwao, wakaishi kwa manunguniko, wakilalamika na kutoridhika. Wakamlalamikia na kumnungunikia Mungu kama tunavyofanya sisi leo. Kwa nini hawakuridhika? Kwa sababu ndani yao, mioyo yao walikuwa na roho nyingine. Ndani ya mioyo yao kulikuwa na roho nyingine. Na kanisa la leo katika hali hiyo hiyo tunagundua kwamba kuna roho nyingine inakaa ndani ya kanisa. Jumanne ndio nitaingia hapo mahali sasa. Ndio utakuja kugundua ndani ya kanisa kuna kaa roho ambayo sio ya Mungu. Utaelewa hichi kipengele, utakielewa. Kwa maana yake ni kwamba iko roho nyingine inakaa ndani ya watu hao. Ukisoma Hesabu 11 mstari wa kwanza mpaka 18 inaonyesha jinsi ambavyo Israeli walikuwa kama vile wananungunika. Biblia inasema kama vile walikuwa wananungunika. Sasa ukisikia kama vile walikuwa wananungunika, ni kwamba kuna jinsi walikuwa wanaongea, kuna jinsi walikuwa wanazungumza, kuna jinsi walikuwa wanaomba, wao wakijua kwamba wanaomba, lakini mbele za Mungu walikuwa hawaombi. Walikuwa wanamnungunikia kwa sababu ya kutokuridhika, na kuridhika kumetokana na ile hali ya kutokuwa na roho ya Mungu kuwa ndani yao. Kwa hiyo kwa Mungu ikahesabika kuwa ni nini? Ni roho mbaya. Wana wa Israeli walijua kwamba wanaomba, wakati mwingine walijua kwamba wanaongea, lakini kwa sababu ya mioyo yao ilivyokuwa, walionekana mbele za Mungu wakiwa wananung'unika. Hata wakafanya Musa amwambie Mungu, heri uniue, heri uniue. Ndio ile nilikuwa nikisema saa zile, maana mzigo huu mimi siwezi kuubeba. Israeli hawakubeba moyo wa shukrani. Mtu asiye na machozi ya wokovu hawezi kubeba moyo wa shukrani. Siku zote huwa nasema mahali ambapo naona kuna watu ambaye hawaeleweki ni kanisa la wokovu. Ukienda kwenye watu na dini zao wamejikomiti hapo, wamekaa tena wana adabu zao. Huku kwetu ndio tumekuwa kama machokora. Kwa nini tuko machokora? Hatuna moyo wa shukurani. Hatuna. Kwa hiyo tunaishi kama vile hatuna baba. Sasa hii sio tabia nzuri na hii sio hali nzuri. Kanisa lazima tujue na tutakwenda kuomba kwa ajili ya hilo. Israeli hawakubeba moyo wa shukrani. Mtu asiye na machozi ya wokovu ama kwa ajili ya wokovu ni mtu ambaye hajatambua wokovu wa Mungu ni upi. Ni mtu ambaye hajatambua wokovu wa Mungu ni upi. Kwa hiyo ndio pale nikasema kwamba watu ambao wamepewa nafasi ya kujikomboa kwa jinsi yao, kwa nafasi zao, kwa damu yao wenyewe, ambaye watatokana na dhiki kuu, hao wataingia mbinguni wengi. Sasa yamkini na sisi tulitaka tufanyiwe hivyo, kwa sababu neema ambayo tuliyopewa kanisa tunaihalifu, tunaichezea, tunalaumu, tunalalamika, tunanungunika, haturiziki, hatutosheki, kwanza hata hatuelewi tunataka nini katika hicho ambacho tusichoridhika nacho, katika hicho ambacho tusichotosheka nacho, hatujui ni nini tunataka. Kwa sababu mimi nitatoka hapa kanisani naenda kufungua kanisa. Sasa nimeenda kufanya nini na kile kilikuwa kinafanyika pale ni nini? Ndio yeye anasema kwamba watu hawaelewi, kwamba hakuna mtu anayeelewa ni nini anataka.
Sasa unajitafuta, tunajitafuta, tunatafuta. Mimi naweza sema mara nyingi, mimi ningekosa kwamba nimepewa kubeba, mimi hakuna mtu angenisikia, ningefanya kazi ya Mungu aliyonipa kimya kimya, ningekaa chini hapa sasa kabisa, hata kusimama kuwa kiongozi, yaani kusimamia Mungu, ningekaa. Lakini angalia kitu gani kinawastaabisha watu na kuwasumbua watu, ni kujiinua. Sasa wakishajiinua wanaenda kufanya kile kile ambacho wamekikataa hapo. Swali, alikuwa anataka nini huyu mtu? Swali unajiuliza. Kwa hiyo ukija ukitafuta sasa kwa ndani utakuta kwamba iko roho inayokaa ndani yetu ambaye inatufanya sisi tusiwe watu wa kumilikiwa na yeye ambaye anastahili kutumiliki. Na hii Bwana tusaidie tuweze kutoka katika hilo. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba wale katika dhiki kuu ambao hawana hii neema tulionayo sisi, wale wataokoka wengi na wengi wataenda mbinguni. Kwa sababu pale ni ile unasema sasa hivi mtu kwenda kufanya biashara yake anaamua kwenda kujipambania. Kwenye wokovu ambaye alipewa bure analegea. Sasa sinieni nikajipambania kwenye wokovu huo. Sasa kwenye wokovu wa dhiki kuu wale watajipambania na watashinda. Watashinda. Lakini sasa sisi ambaye tumepewa neema tunashindwa. Tunashindwa. Lakini tufunguke ufahamu wetu ili tuweze kuelewa. Watu watakaotoka kwenye dhiki kuu, narudia tena, watakuwa na moyo wa shukrani mbele za Bwana. Maana ndio wale watakaolia, sio sisi tunaosema. Sisi hata katika maombi mtu unaona anazungumza tena, kwanza wakati mwingine hata hajui anaongea nini. Anaongea tu kwa sababu maneno yanatoka kwenye mdomo. Lakini wale watalia, yani kulia manake ni kuachilia moyo wao na kusema, ni wewe uliyeniokoa, ni wewe ulionikomboa. Leo mtu anaona kwamba maombi yake ndio yanamuokoa. Mtu anaona kwamba anaweza yeye kujiondoa mahali, kumbe hatuwezi kitu. Ni kukosa ufahamu, ni kukosa akili. Wale watakuwa na shukrani mbele za Bwana mpaka mbingu inauliza, hawa watu ni watu gani wanaopiga kelele za namna hii? Leo nani anaweza kushtuka mbinguni akauliza wanaoabudu wale ni wakina nani? Wanaoomba wale ni wakina nani? Anataka ajue ni wakina nani, maana wanaonekana wamebeba sura tofauti, wanaonekana wanafanya kitu tofauti. Kwa hiyo wanaulizwa ni wakina nani hao, kwa sababu wanalia kwa sababu ya uokovu waliopokea. Ni wokovu ambao umebeba neema ya pekee ambaye hawakuiona duniani. Sasa wamefika kule wameiona. Sisi tumeiona neema hapa duniani, tunaihalifu, ndio maana hatufiki sasa kule. Wale wamekosa neema hapa duniani ambaye sasa watafika ndio waende wakaione na kulia mbele za Bwana wakimtukuza. Anasema hao ndio wale ambao mioyo yao inaenda kumtukuza Mungu. Watalia kwa sababu ya jinsi ilivyokuwa kwao ngumu, hata wakaweza kupokea wokovu wa Bwana na kuingia, wakati sisi tunarukaruka hapa na kupiga kelele tukidhania kuwa kwa sababu ya sisi kuokoka basi tunaingia moja kwa moja mbinguni. Tumedanganywa na tukajidanganya kutokana na madanganyo hayo ambaye tumedanganyika nayo. Roho Mtakatifu atusaidie katika hayo, kwa sababu neema ya Mungu itoshe kwetu. Haya mambo yanaonekana ya kawaida, lakini hayajabeba ukawaida. Kanisa, watu wanaangamia na sisi wenyewe pia tunaangamia tusipokuwa makini. Lakini neema ya Mungu iweze kututosha kwa jinsi ambavyo tunavyochukua wokovu kuwa ni jambo la kawaida. Hilo ndio linanipeleka na kunifanya natamani nibaki mwenyewe nishughulikie wokovu wangu mwenyewe. Yaani niwe na time na mimi ili niweze kuona na mimi naingia, ili mtu asiibe nafasi yangu alafu akawe ameipoteza. Ila nataka niitumie nafasi yangu ya kutengenezea wokovu wangu njia niweze kufika. Lakini kwa sababu tunawajibika na watu wengine waweze kuingia pia, hatuna mahali pa kukimbilia isipokuwa kuwajibika. Kwa hiyo tusimame ili tuweze kuwa hao ambaye Bwana ametukusudia kuwa. Tusimame. Tutaomba maombi mafupi sana, lakini natamani tu mwambie Bwana akupe ufahamu wa kuelewa wokovu hicho, kwa sababu yale ambayo yaliyoko mbele yetu ni makubwa ambayo Bwana anataka kuweza kusimama. Sasa nisipouelewa wokovu, nimeutolea mifano mitatu. Yusufu akiwa Yesu kwa familia yao, na Musa akiwa Yesu kwa taifa la Israeli, na Yesu akiwa kwa ajili ya kanisa.
Hizi ni awamu tatu ambazo zimebeba matukio yanayofanana yakiwa yanawakilisha ufalme. Na mimi kwa ambaye naishi leo, wale walimaliza kazi yao, walimaliza safari yao. Mimi ninayeishi leo natakiwa nifahamu wokovu nilio.